Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani, tunashukuru sana uwepo wako. Nilisimama hapa naitwa Matthew John Andrew, ni mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam, Umoja wa Wakandarasi Tanzania. Haya unayoyaona ni makampuni yetu ya usafi ambayo yapo katika ile jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu sisi kama wakandarasi, changamoto kubwa ni swala la dampo. Dampo tunaomba kwa sababu jiji la Dar es Salaam kwa sasa tulikuwa tunaomba tuweze kuongezewa sehemu zingine za dampo ili itakuwa rahisi zaidi, wale wanapo Kinondoni waende kwenda sehemu ya Kinondoni, Gongo, watu wa Temeke waende sehemu ya Temeke. Tunashukuru sana kwa hali ya sasa hivi imekuwa nzuri kwa dampo, lakini bado wakandarasi au taka zinazopelekwa zimekuwa nyingi sana. Hili ndio ambalo tulikuwa tunaomba. Kwa hiyo inapokuwa tumepata ongezeko la dampo katika huu mkoa wetu wa Dar es Salaam, itasaidia tufanye kazi kwa urahisi sisi kama wakandarasi. Pia miundombinu iweze kuwa mizuri zaidi, hasa sehemu za dampo iwe rahisi juu ya haya magari yetu ambayo yanakwenda hapa. Nini kinachofanyika ni kwamba gari hizi ili tufanye kazi kwa ufanisi lazima tufanye masaa 24. Kwa hiyo kama madampo yatakuwa rafiki ni kwamba tutatoka hapa tutakwenda dampo kwa wakati na tutarudi kwenda kuzizoa taka zingine. Hili ni changamoto. Kazi ya taka ina changamoto sana. Kama ina changamoto, changamoto ziko mbalimbali ambazo pia hata kule wananchi tunaohudumiwa juu ya ulipaji wa ada ya taka. Ada ya taka kweli imekuwa ni changamoto kwamba tulikuwa tunaomba viongozi wahusika wanapokuwepo basi pia waweze kuwasapoti wakandarasi hawa wanaofanya kazi hizi. Hii itasaidia sana sisi kufanya kazi kwa ufanisi tunapokuwa tunatoa hizi huduma hizi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, pia tunajaribu kuomba kwa mfano uongozi za manispaa jiji tumekuwa karibu nao, ili na sisi kama wakandarasi tunatakiwa tuendelee tupate elimu zaidi kuwatolea wananchi hasa mashuleni, kwa vyombo vya habari, tukishirikiana na manispaa sisi wakandarasi. Hii itasaidia zaidi wananchi kuelewa jinsi gani ya uhifadhi wa taka, jinsi gani ya kufahamu taka hizi ni mali. Lakini kwa sababu elimu inakuwa bado haijaweza kuwafikia wananchi, wanafikiri kwamba kila taka wanaokuwa wanazalisha ni uchafu wa kwenda kutupa dampo. Kama tuweza kujikita zaidi kutoa elimu kwa watoto kuanzia mashuleni ili ziwafikie kwa mazazi kwa rahisi, itatusaidia zaidi kwamba hata hizi taka zinazokwenda dampo si zote taka za kwenda kumwaga. Hizi taka wanatakiwa wao wananchi kabla ya kwenda kumwaga kule, sio kandarasi tunapoenda kuzizoa, wao wazichakate na wazitenganishe. Hii itasaidia taka hizi badala ya kwenda kupeleka mkana kwenda dampo, basi mkandarasi aende kuchukua taka tu ile ambayo hii si mali. Kwa hiyo tunashauri tushirikiane sisi wakandarasi, manispaa, jiji, serikali, tujaribu jikite zaidi kuelewa nini kinachofanyika. Mfano karatasi white paper tayari tunaweza kutengeneza tissue. Hizi boxi tunapata hizi tray za mayai, kuna vyuma chakavu, kuna hizi chupa za maji, kuna hizi mboga mboga, matunda ambazo tunapata hizi mbolea za samadi. Lakini changamoto inayokuwa wananchi anapochukua zile takataka anazichanganya sehemu moja. Sasa anapochanganya sehemu moja tayari ubora tunakuwa tumepoteza. Lakini kama elimu tutatoa kwa wananchi na wakaielewa, sisi kama wakandarasi tutakwenda kuchukua taka tu zile ambazo zinastahili kwenda dampo. Hii itasaidia kwamba wananchi hata unapoenda kumdai ada ya taka tayari ile taka tayari imeshampatia faida hiyo. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi utufikishie. Pia sio kandarasi na changamoto ya malipo, tuweze kulipwa ili tuweze kusaidia. Inaweza kuwa changamoto zinatokea, lakini pia ikitokea mkitulipa tuweze kufanya kazi kwa usahihi zaidi, kwa sababu vijana tulionao tunakuta tunafanya kazi tunawalipa mshahara mara mbili kwa mwezi. Tunalipa tarehe 15, tunalipa tarehe 30. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kidogo, najua majukumu ya serikali ni mengi, sehemu pesa inatakiwa igawanyike sehemu nyingi, lakini pia na sisi kama kandarasi mjaribu kutupa kipaumbele pale tunapokuwa tunafanya kazi za barabara, kusafisha barabara. Tunashukuru wanatupa ushirikiano sana kama jiji, lakini pia tulikuwa tunaomba pia muweze mkatufikiria hilo, itasaidia zaidi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Nakushukuru sana. Lingine labda naweza kuzungumza, sisi kama kandarasi Kwanza kama ulivyotuona tuko timu moja, tuna upendo. Vitu kama hivi tusisubiri siku ya mazingira tu. Tunaweza mkaandaa kama serikali. Nini kifanyike? Tuwe mfano bora, kwa sababu hii Dar es Salaam ndio jiji. Dar es Salaam ni jicho la Tanzania. Kwa hiyo tujaribu kufanya haya ambayo kama tulivyokutana hapa, si siku ya mazingira tu, lakini tunapokuta tunafanya elimu, tunafanya matamasha. Hii itasaidia zaidi kuleta upendo na hasa hata jamii kupata uelewa jinsi gani ya kuhifadhi mazingira. Changamoto ambayo inaonekana ni mtu anaona kwamba sisi tunaofanya kazi ya taka tumewekwa kitu cha mwisho kuonekana kama hawa watu ni watu labda wasio na elimu, wamekosa kazi za kufanya, lakini si kweli. Umeshaelewa? Kazi hizi, umeshaelewa, ni kazi ambazo sisi tunazifanya kwa moyo mmoja, tunazipenda, na kama unavyoziona vijana wetu wako safi hapa, makampuni yote unayoyaona. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba salamu zetu hizo kutufikishia serikalini. Mimi nawashukuru sana. Niko hapa nasimama kama mwenyekiti wa Umoja wa Kandarasi Tanzania, ila niko kwa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.